Bonanza la michezo kisiwani Pemba litasaidia kufungua kitovu cha utalii pamoja na kukuza uchumi katika kisiwa hicho. Akizungumza visiwani Zanzibar, Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mudrik Ramadhan Soraga amesema bonanza hilo linatarajia kufanyika tarehe 27 hadi tarehe 30 Novemba 2024.
Uzinduzi huu unalenga kuleta uelewa kwa wadau wote juu ya tukio hili muhimu pamoja na kufafanua nafasi muhimu ambayo bonanza hili litachukua katika kutangaza na kukifungua kisiwa cha Pemba kimkakati kama kitovu cha utalii. Pemba Tourist Sport and Cultural Bonanza la sita na la kila mwaka, ambapo Kamisheni ya Utalii Zanzibar imekuwa ikijitahidi kuhakikisha ongezeko la washiriki kutoka maeneo tofauti ikiwemo Tanzania bara na nchi jirani, kufanya maboresho katika matukio hayo na kutangaza zaidi vivutio vya kisiwa cha Pemba kwa hadhira ya kimataifa zaidi. Bonanza hili linaendelea kuboresha taswira ya Pemba kimataifa kama kituo cha michezo, urithi na utalii endelevu, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi. Kwa nini utalii wa michezo kwa Pemba? Utalii wa michezo una nafasi kubwa katika kuongeza hamasa, kushawishi vijana na jamii kushiriki na kuvutia watalii wa ndani na nje. Michezo itakayofanyika kwenye Pemba Tourism and Cultural Bonanza ni pamoja na triathlon, kuogelea, kuendesha baskeli na kukimbia, mashindano ya ngalawa, mashindano ya kuogelea, gwaride la punda, mchezo wa ng'ombe na duathlon, kuendesha baskeli na kukimbia mbio. Nini matarajio katika bonanza hili? Lengo ni kuitambulisha na kuifungua Pemba kama kitovu cha utalii wa kijani unaolenga katika kuhamasisha michezo, urithi na utamaduni wetu. Hii ni pamoja na kuongeza idadi ya watalii wanaotembea kisiwa cha Pemba, kukuza uchumi wa Pemba kupitia ajira na shughuli za kitalii, kuvutia wawekezaji katika utalii wa michezo, urithi na afya, na kuchochea miundombinu inayoendana na utalii endelevu. Tunatoa wito kwa wadau wote kushiriki kikamilifu na kuchangia kwenye Pemba Tourism and Cultural Bonanza 2024 ili tuweze kujenga na kuifungua Pemba mpya inayotambulika kimataifa kwa vivutio vyake vya kipekee na ushawishi mkubwa katika utalii wa michezo na utamaduni. Asanteni sana kwa kuhudhuria uzinduzi huu na tuna matumaini ya ushirikiano wenu katika kufanikisha bonanza la mwaka huu. Pemba Tourism Sports and Cultural Bonanza ni ramani kwa ajili ya kuitangaza Pemba kimkakati katika uwanja wa utalii, michezo na utamaduni kitaifa, kikanda na kimataifa. Na shughuli nyingi zinazopangwa katika maeneo ya Pemba, bonanza hili linatoa wigo wa uzoefu tofauti. Kamisheni ya Utalii Zanzibar inawaalika wadau wote wanaoweza kuungana nasi katika kufanikisha bonanza letu hili kwa mwaka 2024. Vile vile napenda kutoa shukrani za kipekee kwa Baraza la Taifa la Michezo Zanzibar na wadhamini wetu kwa mwaka huu ambao ni Zura, Tigo Zantel pamoja na Pemba Water.
Tunategemea kupeleka wageni, lakini sisi wenyewe tunaotoka Zanzibar au tunaotoka Unguja tunakwenda huko. Kwa hivyo napenda kutoa wito kwamba wajitayarishe na wazidi kuangalia mazao gani mapya wanaweza kutupatia. Wao ndio wanaijua Pemba. Pemba ikifika jioni saa 12, basically life is dead. Sasa kama tunakwenda tunapeleka, ina maana we are trying to change the culture of tourism. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba wawe na some sort of initiatives ili hawa wageni wanapotoka Zanzibar au wanapotoka Unguja na sehemu zingine za kikanda kuenda kule, wapate mazao mapya ambayo yatakwenda ku add value kwa Pemba. Tusiende kwa mazoea. Muda wa kubadilika ndio huu. Tutumie fursa ambazo zinazalishwa na utalii kwa manufaa yao na kwa ajili ya kisiwa cha Pemba. Sisi kwa upande wetu Kamisheni ya Utalii tutahakikisha Kutoa kila aina ya msaada na kila aina ya elimu ambayo itatakikana kwa wananchi wa Pemba kuweza kuitumia fursa hii.